Na mtazamaji, maafisa wa kliniki kutoka katika kaunti ya Kiambu wameandamana barabarani na kupeleka maombi yao katika makao makuu ya serikali ya kaunti ya Kiambu wakiadhimisha siku yao ya 74 tangu kuanza kwa mgomo wao kote nchini. Na kupitia kwa katibu wao George Kibore, wameitaka serikali kuongezea mishahara wakisema kutokana na ushuru mkubwa wa sasa, maafisa hao wa kliniki huishia kupata malipo duni. Wahudumu hao wa kliniki wameitaka serikali kuboresha bima yao ya matibabu kwa maafisa wote wa matibabu, wakisema kwamba wamekuwa na mikutano zaidi ya kadhaa na maafisa wa serikali ya kitaifa na baraza la magavana, lakini yote bila mafanikio. Na kulingana na waziri wa afya Kiambu Elias Maina, kaunti ya Kiambu imewataka wahudumu hao wa kliniki kurejea kazini, kwani kaunti imetimiza sehemu yake na iliyosalia iko mikononi mwa serikali ya kitaifa.
Iwapo basi tutakuwa tumeisha kamilisha na waweze kusema kutekeleza yale ambayo tunahitaji, ambayo tunasema ni bare minimum, sisi tutarudi, kwa sababu sisi hatupendezwi kuwa kwenye mgomo, tunapendezwa kuwa katika sehemu zetu za kutoa huduma, na ndio maana tuko hapa leo hii kupasa sauti yetu Kiambu kusema kwamba lazima wawajibike, kwa sababu hawana hata aibu kwamba mahospitali zimefungwa, mahospitali hazitoi huduma na wanaendelea kukaa katika maofisi wakifurahia.
We are having our members in this county who are being employed under very discriminating and exploitative contracts. And they are being called casual workers. And sometimes they have to wait for salaries for 6 months.